Bwana, leo hii tunaanzia kwa Ugur ambaye anamfuata mama yake Asia kumuomba wacheze wote mpira. Asia anambia mwanangu, kwa leo haiwezekani, nina mambo mengi ya kufanya. Mahiri anampigia simu Asia na kumpa taarifa kwamba tayari yule jamaa nishampa hela zake na ameshaondoka hapa hotelini. Kema kupita pita kuelekea zake kazini, akapigwa mpira dogo janja Ugur. Sasa Kema akamwambia dogo, nikufunga haina haja ya kuliambia poa, wewe piga. Kwa hiyo Kema akapiga akashinda. Dogo janja naye kafika zamu yake, akampigia Kema, Kema akashindwa kudaka, kwa hiyo akafungwa. Sasa Asia akaona mambo yasiwe mengi, akaamua sasa kumchukua Ugur, ila bwana mkubwa Kema akamwambia tafadhali nakuomba mwache mtoto apige mara ya mwisho. Kwa hiyo Hamid akapiga mara ya mwisho akamfunga. Asia akatabasamu, kisha Asia na mwanae akaelekea ndani. Kema akabaki pale tu nje anafurahia. Hasa kwa upande wa pili, Rakic anakuja kupewa taarifa ya kwamba hivi Mahir alipokuwepo huko Urusi alikuwa anafanya kazi vizuri na hana kipengele chochote alichokiacha huko, ila cha ajabu ni kwamba hivi anasemekana Mahir alikuwa hana mke wala mtoto. Kwa hiyo bwana mkubwa Rakic akasema, hasa huyu mtoto na hawa watu wanafanya nini kwa Mahir kama alikuwa hana mtoto hana chochote? Hasa Mahir anaweka katika kikaango cha bwana mkubwa Rakic, sababu Rakic sasa hivi anataka kumkomesha Mahir. Hasa tukihamia upande wa pili pale nyumbani, nyumba bana ilitaka kidogo iwake moto sababu moshi ulikuwa ni mwingi, afu bidada Gusa ndo alikuwa amebandika vitu kwenye oven. Kwa hiyo mke wa Harun akaja kumwambia unafanya nini? Unaona uzembe? Akamwambia basi fungua madirisha yote hewa iweze kuingia safi. Asia akamwambia basi shoga yangu usiteseke, acha nikusaidie. Akataka kumsaidia kutengeneza saladi, akamwambia hiyo saladi usiguse, ni ya Zahidi. Basi akapewa hilo boga ili aende akaliandaa. Poa, acha mimi nikaliandaa ile boga nje. Mlango kagongwa, Gusa akamwambia tena aende akaufungue. Hasa bidada Zahidi akataka kuropoka kwa mama mkwe kilichotokea asubuhi, ila Helen akamwambia tafadhali nakuomba unyamaze. Bidada Gusam akamwambia Helen, zawadi yako ulichoagiza hizi hapa delivery. Akamwambia poa. Sasa ile delivery bana ilikuwa ni zawadi kwa ajili ya dogo janja Ugur. Bidada Nergis naye anashuka chini akapewa zawadi yake kwamba hii nimeagiza kwa ajili yako. Sasa Nergis cha ajabu akachukua ile zawadi na kwenda kuitupa kwenye dustbin, yani mfuko wa takataka. Sasa Nergis akaja ajali akisema kwamba hataki chochote kutoka kwa huyu bidada. Hasa lakini Zahidi akaanza kumwambia shogangu, yani bado unanyanyasika na bado unajipendekeza kwa mtu. Kwa upande wa pili dogo janja alikuwa anaomba msaada wa kumtengenezea picha huyu mtoto wa Zahidi. Akamwambia basi haina shida, nitakutengenezea chap chap. Akapiga pale chap chap akamrudisha. Huyu mwanaume ni nani? Anambia na huyu tumekutana naye tu pale hotelini ila mzuri eh. Akasema huyu bidada kumsifia, ila bwana mkubwa huyu dogo janja roho ilimuuma kinoma noma. Hasa kwa upande wa pili Gusa akiwa pale jikoni anapika pika zake, akataka kwenda kumwaga uchafu kwenye huo kimfuko. Hasa kumwaga na kukutana zile zawadi za bidada Nergis, akamkutwa sana Helen, akamwambia yuko wapi? Asiambia Asiye yuko nje. Sasa Helen moja kwa moja akamfuata bidada Asiye, akamwambia Asiye, ona mwanao, ninajaribu kumuonesha wewe mwanangu lakini bado ananidharau na kunikebei. Hasa Asiye akamwambia mimi sina cha kusema jamani, mimi naomba tu hiyo zawadi niende nikamkanye, nimwambie pesa anachokifanya sio kitu kizuri. Bidada Helen akafarijika kusikia yale maneno na kisha akaondoka zake, na bibi Asiye akaondoka na ile zawadi.